Wakati kabisa naanza game, kuna moja ya management ambayo ilishawahi kunishikilia kwa kipindi fulani na ambao mpaka sasa hivi ni watu ambao wanashirikiana japokuwa sipo kwenye miongozo ya management yao. Brother Msangi, I respect you more na kuheshimu na kukubali sana. Story ya nyimbo ya pili. Story ya nyimbo ya pili ilianza kwenye nyimbo ambayo imekwisha toka, ambayo inaitwa Nitasahau. Kama hujafanikiwa kuisikiliza basi nenda kaisikilize. Mwendelezo wake ulikuja kuingia kwenye nyimbo ya pili ambayo inaitwa Nimekupata, ambayo ndio ipo kwenye EP yetu. Challenge kubwa ambayo nilipata katika kuandaa aina hii ya muziki, nilikuwa napitia wakati mgumu sana ku collect stories kwa ajili ya kuandika muziki ambao utagusa nyoyo za watu, na mara nyingi nilikuwa nikishirikiana na Msangi na alikuwa akinishauri jinsi ya kuandika kitu kizuri na kutoa kitu kizuri ambacho kitagusa mtu na mtu asichoke kukisikiliza siku zote, na that's why nimempa respect yake. Nyimbo inaitwa Nimekupata, production nzima imefanyika, I mean Sound Art Music chini ya Allen Charles ndio ameifanya production hii. Nyimbo inaitwa Nimekupata.
Hiyo hiyo. Najitambua.
Mapenzi ni shuka, ona baridi kali mimi linanionea, tena penzi ni nyota, ona giza kikali mbele zisonge, ona mbali tumetoka. Mimi na yeye, sarafu na dua, ona kama vingi kwake nimejitolea, kwa giza na jua, pendo butu alionyesha, moyo wangu nikatua. Nikiamini nitaishi na yeye, ukweli yeye hakuwa fungu langu, niliwatunze wenzangu, sichokijua angekuwa sumu kwangu, ningenihulia wanangu, nikasema sitopenda, kaufosi mtima utulie, sitojenga familia tena. Ametokea barafu kwa moyo wangu, kana tunafu amina wanangu, kuwa shupavu upendo wangu mimi na yeye, ila ametokea barafu kwa moyo wangu, kana tunafu mina wanangu, nishakuwa shupavu upendo wangu mimi na yeye. Nimekupata mama, nimekupata mwandani, nimekupata mama, nimekupata mwandani, nimekupata mama, nimekupata mwandani, nimekupata mama, nimekupata mwandani, nimekupata mama. Mbele sina thamani, hata mwandani, mimi na yeye, nimekupata mama, nimekupata mwandani, nimekupata mama.
Baada ya kutoka kwenye chimbuko la Msangi 255 nilifika hapa na kukutana na baadhi ya vikundi ambavyo vilinipokea ikiwemo artist wenzangu Sahili Music, bless you bro, Ching Charlie, bless your brother Josie, we are together all the time. Lakini naomba nitambue uwepo wa watu wawili special ambao huwa tunashirikiana nao kwa vitu vingi sana. Green Love Drama Driven, bless your brother, love you more. I appreciate everything that you give to me. Lakini pia kuna mtu special ambaye nadhani nafasi yake ni kubwa sana na ni mtu ambaye ana play part kubwa kufanya actions more than being talkative. Guys, Nataka kufanya kitu kizuri sometimes haihitaji ujanja, inahitaji ujuzi. Brother Chambua, mtazameni kwa jicho jingine. Ni mtu ambaye anajisacrifice kwa vitu vingi na anatupush sana. Respect yake. Bless up brother, I appreciate kila kitu ambacho ananipa na msaada mkubwa. Yeye ndo Mr. Singida Plus, na actually ni mtu ambaye ameplay part kubwa sana pia katika preparations ya posters zote ambazo mnaziona hapa na zilizokuwa zinatembea mitandaoni. By the way, ni mtu ambaye anapenda sana kutushika mkono, so I appreciate each and everything. Nyimbo ambayo inafuata right now ni inaitwa Swahiba. Why Swahiba? Kuna swahiba wa rafiki, lakini kuna swahiba wa mpenzi ambaye unamweka kwa upande wako. Mimi namzungumzia swahiba akiwa kama mpenzi, mtu ambaye ni mtu wa muhimu anayeweza kukushauri na kukushika kwa namna moja ama nyingine. By the way, napenda kuwashauri my brothers, age mate ambayo tumefikia, tunapaswa kumtafuta mwanamke wa maisha na sio mwanamke wa usiku. Let's go DJ.
Yeah.
Rockside Music.
She's on fire, she's on fire. Dream on dada, beautiful, beautiful. Yeah, shingo, I love tabasamu, baby, wengine sijaona. Haya, haya, uno maringo, uno maringo. Hailishi kama tiba nishapona. You're so beautiful. I never, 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 never see you so sweet. I never, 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 never leave alone. Moja mbili, goli kama shilingi, wawili, wili, sawa karibu, dalili, ndoa tutabiri. Oh, oh, oh. Moja mbili, goli kama shilingi, wawili, sawa karibu, dalili, ndoa tutabiri. Yeah, Swahiba, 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 umutima wange sijaona mama, mimi nawe, umutima wange sijaona mama. Swahiba mama, Swahiba wewe, mama to me, she's a beautiful. Yeah.
Rockside Music.
She's on fire, she's on fire, sweetie dada, beautiful, beautiful. Yeah, mwendo maringo, hailishi hamu kama tiba nishapona, shapona. You're so beautiful.
Iba, Swahiba, kitu chema unafanya. Wananiita Runi wa gospel, nafanya mziki wa gospel. Mziki ni mpana, sichagui. Nimefika hapa kwa ajili ya kumsapoti rafiki yangu, swaiba wangu Dully Aston. Kwanza nimesikia test ya nyimbo ya Swaiba. Napenda mziki wa utulivu, unanipa kutafakari vitu vingi. Unafanya kitu kizuri, kitu kizuri tukisapoti, hata tukijaji sana haimaanishi kwamba tutamsaidia kufika na kuna kukatisha tamaa pia, lakini anafanya kitu kizuri. Melody imetulia kwa kweli, nyimbo ni kali. Tangu nimeingia hapa nasikiliza tu ladha ya mziki. Mziki ni mtamu. Niishie tu kusema kwamba mi nyimbo yangu tuondoka nayo ni Swaiba mzee.
Thank you brother.
Shirikiana na kila mtu katika kufanikisha kile ambacho yeye anakifanya. Lakini nini maana yake? Ni maana, yani maana ya kutokuwa na management sio kwamba sitaki. Hata nikisema sasa hivi nataka ni assign management, naweza nika assign management muda na wakati wote ambao mimi nataka. Lakini lengo rasmi nadhani nitafanya baada ya uzinduzi wa hii EP. Kwa hiyo anytime mjiandae kwa mkataba wowote mkubwa ambao utakuja mbele yangu. Lakini pia naomba niwashukuru my families ambao kwa namna moja ama nyingine tumekuwa tukishirikiana sana. Brother Janja Zone, Brother Joy Fashion, Laka Fashion, na ambao tumejuana kwa muda mfupi lakini tumefanya vitu vikubwa. Kuna mtu mmoja ambaye huwa hajikubali sana, lakini ni mtu ambaye anafanya stylish hapa Singida hakuna, na huwa nampa nafasi kubwa sana. Naweza nikasema yeye anafanya kwa sababu ni mtu ambaye anapenda. Like, yaani anafanya kitu ambacho yeye anakipenda, lakini huwa hapendi sana kujionyesha kwamba anafanya kama kazi. Brother Dutch World ni mtu ambaye amenipa support sana. Kwa watu ambao wanaitambua, wanaijua nyimbo ya Huba Video Productions Stylish, yote amefanya Dutch World. Pia ni uonyeshe utambuzi wa My Family's Brotherhood. Amos Ubaid pamoja na Melkiz Patrick ni watu ambao wamekuja kutoka mbali pia, na ni watu ambao tumekuwa nao kwa kipindi kirefu. Love you bro. All in all, my families ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam kuingia hapa, ikiwemo Runi wa Gospel, Sister Nuru pale, na appreciate sana mchango wenu. Haikuwa rahisi kusafiri kutoka kule mpaka kufika hapa. Melki, shout out brother. Mwisho kabisa nirudi kwa my families ambao wamekuwa wakishikilia artisti mbalimbali. Tunazitambua medias Singida Online TVs, Singida Plus, Taarifa African TV. Shout out kwenu sana, tunawakubali na tuna appreciate kitu ambacho mnakifanya. We have only one radio hapa Singida, Tanzania. Naomba ni mtambulishe ama ni taje kwenu brother ambaye anatushikilia sana, ni mwongozaji wa kipindi cha Standard Mix ya Standard Radio. Amekuwa akitushikilia kwa kipindi kirefu katika kufanya muziki yetu kuwa viral. Tunafanya music lakini tunaiweka ndani. Brother King Charlie, tunapaswa kuamka this time na kufanya kitu kiende outside. Bless up brother, kule unatushikilia kwa kiasi kikubwa sana na tuna appreciate kazi ambayo unaifanya siku zote. Ulikuwa nasi katika safari ya kuelekea Dodoma na ulitusupporti kwa kiasi kikubwa. Geoffrey, bless up brother. All in all, the next song inaitwa Woman. All Productions imefanywa na Kiti. Huyu ni mtu mpya, mimi huwa napenda kumuita Prenix bwana. Kwanza kabisa niombe samahani kwa sababu tunaingia kwenye ukurasa mpya wa testi. Kwa wale ambao wamezoea R&B, Runi wa Gospel, sasa hivi tuna move. Tunaingia sasa kwenye nyimbo za kuchangamka. Kiti amini Prenix, kwanza ningependa usimame upungie mkono. Ni nyimbo ambayo ameigusa kabla hata ya judgment. Ni nyimbo ambayo naweza nikasema nikatolea historia kwa ufupi tu, ni kwamba sijawahi kuweka ringtone yoyote tangia naanza music mpaka namaliza ya nyimbo yangu, nimeiweka hii. Kwa hiyo ni nyimbo nzuri na nyimbo kubwa sana. Brother, unaweza ukasimama ukapungia mkono. Bless up more, bless up sana. Amefanya kazi kubwa na ni kazi ambayo imefanyika outside, sio hapa Singida. Bless up sana. Let's go.
She got a vibe, she got a big baby face, she got a big boom boom body, she got a eyes. I fall in love with a woman. I fall in love with a woman. Call me midnight, give you vyote nitafanya, kwa chochote.
Bless, bless.
She the way designer, fashion killer, nikuvike pete final. Shuka chini, let me touch your waist 'cause you're blowing my mind. In case I wanna cry, nikimwona moyo unafurahi. In case I feel inside, baba, ukiniacha nitadie. In case I wanna cry, nikimwona.
Thank you.
Tunafahamu wote kwamba mapenzi yana run dunia, si ndio? Lakini ni kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke ni kitu kikubwa sana, tunapaswa tumheshimu, tumpende. Ni kitu ambacho tumepewa so special kwa ajili yetu. So brother, mimi ni kubless sana, lakini pia Mungu akubless sana for this song. Yani ni hivyo tu, yani I think for nafasi ulionipatia ni nafasi kubwa sana, nafasi kipekee kwa special appearance kwa ajili ya this song. Thank you so much, brother. God bless you much.
Thank you, thank you so much.
Okay, huyu anaitwa Drama Dreamer na sasa hivi naomba tumrudishe tena kwenu. Najua umechoka pilika pilika za hapa na pale, lakini ndio tunakwenda kumalizia tukio. Pole sana, jikaze. Ya kuandika hiyo ngoma ulipataje pataje, ulifanyaje fanyaje mpaka ukaimaliza, na kama kuna changamoto yoyote ulipitia kwenye kuandaa ngoma hiyo unaweza ukatuambia kwa kifupi, alafu tuende na EP Listening Party. Karibu.
Thank you. Kwa kawaida tunao watu ambao wana uwezo wa kufanya vitu sawasawa na wanavyofanya wale, lakini tofauti yao na wale, wao wanafanya vitu bora zaidi. E bana, hapa namzungumzia Ras Doctor, ni mtu ambaye amenishikilia kwa kipindi kikubwa sana, ni mtu ambaye nimefanya naye video. I appreciate you, brother, imenipigisha hatua kubwa mpaka nafikia hatua hii. Lakini pia sitoacha kumshukuru brother Jamal, amekuwa ni mtu ambaye akini support, akinishauri, amekuwa akinipa moral support. E bana, wakati naingia Singida naanzisha kabisa akaunti, nishakuwa na jamaa mmoja ambaye tulishikiana mkono na kufika hatua fulani. E bana, QB from Quality Media Productions ni mtu ambaye tumeshikana kwa kiasi kikubwa, tumeanzia from the ground mpaka tumeweza kutengeneza 1K subscribers kwa muda mfupi sana, hata mwaka hujaisha. Ni kitu kidogo kwa wewe unayekiona, kwa wewe unayeviona vitu vikubwa, lakini jaribu ni kitu kigumu sana. So bless up brother, I appreciate each and everything. Afrofix Ray Ray ni mtu ambaye amenifanya nimekuwa viral sana, ni mtu ambaye amenishikilia kwa kipindi kirefu, so I appreciate you brother. Bila kumsahau Maimana ambaye yuko nyuma, brother J Drama Boy ni mtu ambaye video yangu ya kwanza naanza kujua stylish, yeye ndo aliye stylish. All the way next levels, mmekuja kunisupport, I appreciate each and everything. Amini song inayofuata sasa hivi inaitwa For You. Full Productions imefanyika Sound Art Music na Allen Charles. Ni song ambayo inazungumzia amini kumsifia mwanamke na namna ya kuappreciate the way alivyokuwa blessed. Let's go.
You give me love to the core, the way you do is I wanna see my love.
Ali on the beat.
You give me love to the core, the way you do is I wanna see my love. So uzuri wa sura na tabia yako vimefanya nikupende. Oh yeah. Sawa, shika barua, hayo maneno ya baby yatafanya unipende. I promise till do us part. I need you for the rest of my life. Oh yeah. My baby unavyosakata, uno lako brim brim mwezi matata. Ona, nami kwako shadata, uno lako musherere mwezi matata. Ona, my baby unavyosakata, uno lako brim brim mwezi matata. Ona, nami kwako shadata, uno lako musherere mwezi matata. Ona, I go die for you, I go die for you, I go die for you. Till do us part, I go die
Namba 5, ngoma inaitwa For You. Ndio wimbo namba 5 kwenye EP ya The Taste of Ice kwake Dully Stone. So pasipo na kupoteza wakati, Dully, tafadhali tunakuomba urejee. Wakati huo naomba nimkaribishe Msangi 255 ambaye ndo amepewa fursa ama nafasi ya upendeleo kwa ajili ya kuzungumzia kwa kifupi track.
I go die for you. I go die for you.
I go die, I go die for you, till death do us part.
Eh bwana, mambo vipi? Mimi nilishawahi kutuma biti 13 kwa Dully Stone. Nikamwambia hebu chagua biti moja nzuri iandikie. Kwa kipaji chake, kwa uwezo wake, akasema usimtanie wewe kaka meneja, mimi nachora zote 13. Akaandika biti zote 13 akanitumia. Eh bwana, Istone ana kipaji sana, lakini pia sio mtu wa kumwangalia hivi hivi. Tumwangalie kwa jicho la tatu, tumshike mkono, tuendelee kumsupport. Mimi nadhani matunda yake tutayaona na ataisimamisha Singida kama walivyosimamisha wengine. Lakini pia kabla sijaenda mbali, nichukue nafasi hii pia kuclear, haijawahi kutokea kugombana mimi na huyu ndugu yangu, ila ilikuwa ni sababu za kimaendeleo ndio ikamfanya apige hatua kwenda sehemu nyingine. Hatujawahi kukaa mitandaoni huko tunaonekana, lakini huwa tunawasiliana mara kwa mara na tunasapotiana, ndio maana leo niko hapa. Eh bwana, turudi kwenye mdundo. Mimi nashukuru sana kwa kuchaguliwa kwenye mdundo mzuri. Ningejisikia vibaya kukaa kwenye nyimbo ambayo sio nzuri. Nimekuwa nikipambania mara nyingi sana abadilike, aje kwenye huu mdundo kama huu, watu wacheze, wasikilize upande wake wa pili. Mimi nadhani wote tunaamini kwamba hii ni ngoma kali. Ameandika vizuri, chorus kali, melody zimechange, lakini pia production naona ni nzuri. Studio imekaa poa. Big up sana, kazi nzuri.
Asante.